Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Unajua karne ya sasa hivi, karne ya sasa hivi,
Mm.
of course wanawake huwa wanakuwa haraka kifikra, maarifa na hata kimwili.
Mm. Kweli.
Dini yetu sisi inaruhusu mtoto akishakuwa hawezi kuolewa kwa sababu ya kuprotect na mambo ya zinaa, na lakini sasa lazima aandaliwe.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna yale mafunzo, nadhani Wakristo wanayo mafunzo ya ndoa kabla ya kuoana, ili yasitokee hayo mtafaruku utapotokea, mnaelewa jinsi gani ya kuvumiliana.
Mm. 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 Yanakuwepo miezi 3.
Miezi 3 mafunzo ya ndoa miezi 3 hadi 6 Wakristo hawa waachanaji.
Miezi 3 hadi 6. Mm. Yaani hiyo miezi 3 hadi 6 hiyo, kama wewe upendo wako ni wa mauzauza, unamwacha mwenyewe.
Ah, utajiri unamwacha muongo bwana.
Haki ya Mungu.
Miezi 3 hadi 6. Kwa hivyo mnakuwa kwanza mna practice, kwanza mna practice ndoa.
Mi niliacha mafunzo katikati ujue.
You guys mna practice ndoa kabla ya nani ya certificate.
Niliacha mafunzo. Yo, yo, kwa sababu niliacha mafunzo katikati. Mimi sikumalizia mafunzo. It was very boresome. Yaani ilikuwa na unaona, kila siku naenda, narudi, naambiwa kile kile, naambiwa sasa hivi tunatakiwa msaada hivi.
Ongeza sauti bwana.
Wananifundisha vitu naona hadi sasa mbona too much sasa.
Ehe. Kuna special sector kabisa ya kusimamia hizo vitu.
Yo, special classes kabisa mnapewa. Nyinyi watu wawili mnaambiwa hapa mmechaguana nyinyi wawili.
Classes, yes.
Hii ni yo, mtaishi nyinyi wawili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho.
This is how you're going to live. Mtaishi wawili mpaka mwisho. Kifo kiwatenganishe.
Kifo ndicho kitacho, ni kifo. Kifo. Sio umemfumania, sio kwa kukupiga, sio
Kitakachowatenganisha. Eh. Basi hata ukimfumania hamna kuachana.
inapelekwa kesi kule inaenda kusomwa.
Aha.
Ushahidi unatakiwa upatikane, yani ushahidi
Wa ufumanizi.
wa ambao utakuwa sasa hiyo kesi imeisha hiyo, kwa sababu wewe una hisia, wewe unakuwa umeshinda.
Sasa kama hakuna ushahidi wa fumanizi, unakuwa umeshinda. Mbona raha. Kwa hiyo ushahidi wa fumanizi kama hakuna, basi tunaendelea.
Hapo basi tunaendelea.
Lakini hiyo mbaya sasa, nikwambie vipi? Je, mwenzako akiwa anafanya okay, sawa, amekosa ushahidi, kwa sababu hilo ni swala la kukomoana. Sasa akilipiza
Sasa ndo maana yale maadili ambayo mnafundishwa pia na kusema ukweli.
maadili ya ndoa za Kikristo mnafundisha, yaani mnakuwa ile
Ukweli, usimdanganye mwenzako.
hamna kudanganyana.
Kwa hivyo hata kama umekosea kwa bahati mbaya, let's say kwa mfano labda nasema ni mfano. Umetoa namba kwa bahati mbaya na yeye hataki namba yako utoe.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe mnaweza mkazungumza, bwana, nilikiuka sheria zako, kwa hiyo nisamehe. Kwa hiyo mnaongea ukweli.
Sikia bwana Daniel anazungumza. Huyu ni Daniel. Ananipa issue za ndoa za Kikristo kwa sababu yeye ni bwana Daniel.
Kwa hivyo mnakaa pale kwa sababu kuna amri zinatuongoza, zile amri 10 zile ambazo zipo kwenye Torati ya Musa.
Amri 10 Dini zote anafundisha.
Dini zote tunafundishwa ndo msingi wa imani yetu.
Aha.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo mnaelekezwa kabisa, ili ikitokea kosa lolote basi nyinyi mnakaa mnafahamu kabisa katika kosa hili solution yake ni hii. Mkishindwa kanisani.
Ha?
Mkishindwa kabisa, kosa limekuwa kubwa, kila mtu ameshindwa sasa kati ya nyinyi wawili sasa. Hakuna kwenda kwa baba au mama, ni kanisani.
Kanisani ameenda kufanya nini sasa?
Sasa mnaenda kukutana na padri ambaye anajua kuliko nyinyi.
Padri anakwenda huyo padri aliwaozesha.
Hata sio association ni yeyote yule. Kwa sababu yeye ana elimu kubwa sana kuliko nyinyi.
Yeah. Katika miongozo ya dini lakini.
Miongozo ya dini. Kwa hivyo ataanza kuambia, atasikiliza kwanza.
Aha.
Kuna kesi moja kuchekesha sana. Hiyo ilinitokea, naona kabisa, sijasimulia, nimeona mwenyewe. Watu walichomana visu.
Okay.
Mke na mume.
Hii sasa mnafikiaje huko jamani?
Waligombana sana, wakakimbizana, wakachomana visu. Sasa ikatokea kwamba ameenda kushtaki yule mwanamke. Bana akaambiwa kaa hapo. Mwite mumeo. Ah, mimi sitaki kumpigia simu. Mwite, mpigie simu, mwite. Jamaa anaongea taratibu. Wewe kama padri. Basi jamaa akampigia simu. Ni padri wa kanisa Katoliki. Akampigia simu. Akaja. Njoo huku unaitwa. Kwa hasira. Njoo huku unaitwa huko kanisani. Jamaa hasa anakuja.
Huyo mwanamke anamuita mume wake.
Anamuita kimeusho meusho. Basi jamaa akaenda pale kanisani. Kiunyenyekevu kabisa akasikiza. Haya, nimekuja. Kashakuja huyo hapa. Kaeni hapo kakaa viti vile viwili pale. Na yeye amekaa pale anasikia.
Padri anataka kusuluhisha.
Nataka kusuluhisha. Padre akasema basi nisubiri kidogo nikasali.
Ah.
Akawaacha. Akakaa kama lisali moja hivi. Anasali.
Lazima muombe Mungu ili aweze kusuluhisha ugomvi wenu.
Sasa wale jamaa wale wanaanza kuulizana, sasa mbona amechelewa sana? Sijajua tena wewe ndio umeniita. Kama amechelewa sana, tem tuongee kwanza. Ilikuwaje? Wanaanza kuongea wao sasa.
Aha. Ongeza sauti, watu wanapenda story yako. Aha.
Basi wao wenyewe baada ya padri kuchelewa lisali zima na sali huko, wakaanza kuzungumza wao wenyewe.
Aha. Storyteller huyo hapa, anasema haonekani huyo hapa. This is Danny, jina lake Daniel. Aha.
Basi wakaanza kuzungumza, bwana, sasa hili kosa wameleta hadi huku, wakati sisi wenyewe tunaweza kalizungumza. Mbona inazungumzika?
Mhm.
Nimekupiga ni kweli, umenikosea ni kweli, mimi na makosa, naona makosa. Wewe si umenipiga bila hata kuniuliza. Kweli ndo ni kosa langu la kwanza ndo hilo hapo.
Ndio mshikiane visu au ndio wameshikana visu
Ndo unichome na kisu. Ndo hao, unichome na kisu sijui. Basi mimi nitakupeleka hospitali nitakuhudumia, sitakupiga tena. Kweli unaniahidi? Nakuahidi. Padri akatoka. Haya, naanza kuwasikiliza sasa.
mbele ya padri? Wasema kuna vitu vingine watu wanaongea.
Hapo ilikuwa padri hajaja bado.
Oh, okay.
Padri sasa alienda kusali, walimaliza kuzungumza wao kabla padri hajaja.
Mm.
Padri kaenda kusali makusudi saa nzima.
Ili wazungumze.
Wao ya comfortable kwanza.
Eh.
Anarudi anaambia sasa, kwa sababu unajua padri tunasoma saikolojia mwaka mzima eh. Saikolojia tu aliwasoma kwamba hawa still bado wana love.
Oh, kwa hivyo aliwasoma padri.
Ila
Wanapendana ila basi tu.
kwa psychology nataka niwatengeneze hii bondi isivunjike, wao wenyewe washauriane. Basi aliporudi padri anaambia sasa, mama nakusikiliza na baba nakusikiliza. Mwanamke aanze kuanza kuzungumza.
Ladies first.
Padri, mimi nachoomba kwa sababu umesali muda mrefu na tumekusumbua, lakini naomba kwamba nikiri kwamba mimi nilimkosea na napenda kuomba msamaha mbele yako.
Mm. Sorry guys. Ndio.
Ile jeuri ambayo nimeonyesha naomba isirudie tena. Mwanamume naye akasema hivyo hivyo. Basi akaambia fumbeni macho tuombe.
Kwa hivyo yani padri hajasema chochote, wale wameenda kwa padri wamekubaliana na visu walishikiana.
Hajasema chochote. Wao wenyewe na visu walishikiana. Basi spirit ile.
Wamepata spirit za kanisani, za kanisa yani.
Basi wakasali, walienda kanisani, wakasali, wakaondoka.
So walienda kanisani? Ah.
Amani hadi leo.
Nyumba za ibada zinakuwa na nini? Zina
Amani hadi leo.
Hakuna vita?
Hakuna vita tena.
Sasa mpaka mmefikia kushikiana visu jamani.
Kumbe suluhisho la kwanza ni wewe mwenyewe.
Wow, that's a good knowledge kabisa. Yaani hiyo elimu nzuri kweli. Suluhisho la kwanza katika mahusiano kama mmegombana yani ni wewe mwenyewe kukubali and then ukamconvince na mwenzako au nyinyi wenyewe kukubaliana.
Ni wewe mwenyewe. Bye. So yule padri alikuwa kama kiunganishi tu, kama mtumwa wa Mungu baina ya wale wasihitilafiane tena, kwa sababu washazaa watoto watatu. Hiyo ndo ndoa na mitihani yake.
I say. Hapa tunazungumzia kuhusu ndoa. Ndoa zina scenarios tofauti tofauti, zingine zinakuja zinafanana. Ni vizuri kuwa katika ndoa kwa sababu dini zote zinashauri. Lakini vile vile mitihani yake, kuna vituko, kuna vita, mikasa ni mingi sana.
Sana.
Mimi hilo swala la kusema kwamba unachaguliwa mke kwa wanaume, labda wanachaguliwa wake wa kuoa, kwa hii generation yetu ya sasa hivi, yani kama ilikuwa zamani wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo vitu na ikawaka, like this time it's difficult kabisa, ni ngumu
Kwa nini? Mimi nakuuliza swali.
sasa hivi.
Ikitokea, huu ni mfano lakini ikitokea umechaguliwa, mama akasema msichana nimemuona.
Makiba nichagulie mwanamke tena huko sasa hivi.
Kuna msichana nimemuona, tabia njema sana, nimevutiwa naye sana.
Ana tabia njema, umevutiwa naye,
Nimemchunguza, nimeona anakufaa.
kavutiwa na Mama Kiba lakini.
Mimi kama mimi pendekezo langu mwanangu, nakuomba muoe.
Umuoe. Mi ninayo mapenzi na Mama Kiba sana, nampenda. Alhamdulillah, mamangu mzima wa afya na yupo hai mpaka sasa hivi, namuombea umri mrefu na nini.
Mungu ampe maisha marefu.
Afya njema, lakini nitamwambia ukweli ili aelewe, lakini bado akiinsist, kwa sababu tunaambiwa tuwasikilize wazazi,
Sikiliza.
tunaambiwa tuwasikilize wazazi, pengine wana maono mengine, wanaona sana, wameanza kuona mapema. So nitamwambia mapungufu yangu kwamba mimi bwana, lazima nimjue, lazima nimjue, lazima awe rafiki yangu, lazima nikae naye, kwa sababu nitakwambia kitu Dani, ndoa ina random moods kabisa.
Ndio.
Moods za ndoa ni tofauti, ziko tofauti tofauti, zingine mpaka zinakuwa updated kabisa,
Zina swing.
yani sikufichi, yani chochote kina happen kwenye ndoa.
Right.
Yani ndoa yani ni neno tu, lakini unaweza ukakaa na mwanamke katika maisha ya boyfriend and girlfriend kwa miaka hata 7, 8, 9, 10, lakini once nimeingia kwenye ndoa, oh my God, mwezi mmoja mwingi kaka, mwezi mmoja ni mwingi, kwa sababu mi nazungumzia tu kwa upande wa ndoa in general,
Then the devil comes. Yo. Jizungumzie wewe, unazungumzia ndoa.
sijizungumzii mimi wala siwasemi wanawake ama nawasema au nawasema wanaume, hapana. Yani kuna kitu tofauti, yani kuna kitu tofauti inakuwepo kwenye ndoa, kunakuwa kuna utofauti, lakini mkiwa boyfriend and girlfriend kuna vitu mnasahau, unanielewa? Nadhani mentality za watu huwa zinabadilika hapo hapo, kwa sababu kama mwanamke atafikiria huyu katika wanawake wote dunia nzima kaniona mimi tu, basi atashukuru, atafurahi katika moyo wake, lakini vile vile kuna ownership tayari anayo, yani kwamba huyu ni wa kwangu. Kuna mzee mmoja nilimsikia Instagram, sijui jina lake nani, lakini alisema mkioana msibadilishane.
Kwa maana gani sasa?
Kwa maana ni kwamba kweli unapobadilisha mwenzako probably, yani inaweza ika work of course, lakini unaweza ukawa ndo unaenda kuharibu. Akibadilika inakuwa,
Oh.
unanielewa?
Oh, ukitaka kumchange behavior.
Ukimchange ile behaving zake sasa zile, unakuwa umemtia katika msitu sasa hapo.
Ah, very nice philosophy.
Yani anawafikiria ni kwamba sasa huyu naye.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.